Mwanzilishi wa kampuni ya Amazon Jeff Bezos amejiuzulu katika wadhifa wake wa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Amazon, kampuni ya kibiashara ya mtandaoni ambayo ilianza katika gereji yake ni kama miaka 30 iliyopita. Sasa Bwana Bezos sasa hivi atakuwa mwenyekiti katika hatua aliyosema itampa muda na nguvu zaidi kuangazia biashara zake nyingine. Nafasi ya Bwana Bezos ambaye ni miongoni mwa wanaume tajiri zaidi duniani itachukuliwa na Andy Jassy ambaye sasa hivi anaongoza biashara ya uhifadhi wa data. Mabadiliko hayo yatafanyika katika kipindi cha nusu ya pili ya mwaka 2021, taarifa kutoka kampuni hiyo imesema hivyo. Bezos mwenye umri wa miaka 57 ameongeza kuwa kampuni ya Amazon tangu ilipoanza biashara ya uuzaji wa vitabu mtandaoni mwaka 94. Kampuni hiyo yenye wafanyakazi milioni 1.3 duniani kote na yenye kujihusisha na karibu kila kitu kuanzia kufungasha kwa bidhaa, huduma za video, uhifadhi wa data pamoja na biashara. Bezos anadaiwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 196.2 na hii ni kwa mujibu wa orodha ya mabilionea wa jarida la Forbes. Kampuni hiyo iliendelea kuimarika zaidi mwaka jana wakati janga la corona lilipokuwa linaendelea kusambaa na kusababisha kuongezeka kwa manunuzi ya mtandaoni. Kampuni hiyo iliripoti kufanya mauzo ya dola bilioni 386 na hii ni kwa mwaka 2020, ikiwa ni ongezeko la asilimia 38 tu tangu mwaka 2019. Faida iliongezeka karibu maradufu hadi kufika dola bilioni 21.3. Akitangaza mipango yake, Bwana Bezos alisema ataendelea kuangazia zaidi bidhaa mpya na miradi aliyokuwa ameitilia nia mapema. Mabadiliko hayo yamewadia wakati ambapo Bwana Bezos anaangaziwa sana na umma. Ametalakiana na mke wake. Wanaharakati na wafanyakazi wanaopigania usawa wanamuandama huku akiangazia biashara nyingine kama vile ya kutaka kujenga mazingira ya kuishi katika anga la mbali ya kampuni ya Blue Origin na gazeti la Washington Post. Kampuni ya Amazon pia inafuatiliwa kwa karibu na wadhibiti wa shutuma za ukiritimba na utawala wake katika biashara ya uhifadhi wa data inapata changamoto kutoka kwa kampuni zingine kama vile Microsoft and Alphabet, kampuni mama ya Google pamoja na YouTube. Uamuzi wa Bwana Bezos kuachilia majukumu ya kila siku ya kampuni yake haikuwa inatarajiwa, ingawa haikushangaza wawekezaji na pia ilikuwa na athari ndogo sana katika bei ya hisa za kampuni hiyo saa za baadaye. Katika wito kutoka kwa wachambuzi wa kujadili masuala ya fedha ya kampuni hiyo, afisa mkuu wa fedha wa Amazon Brian yeye alisema Jeff hajiondoi kwenye kampuni hiyo. Bodi itaendelea kujishughulisha na pia ni muhimu sana kwenye mafanikio ya kampuni hiyo ya Amazon. Bwana Jassy aliyehitimu katika chuo kikuu cha Harvard amekuwa akifanya kazi na kampuni ya Amazon tangu mwaka 97 na pia amesaidia katika ubunifu wa huduma mitandaoni zinazotolewa na kampuni ya Amazon ambazo kwa muda mrefu zimeonekana kama vile kichocheo kizuri cha mafanikio ya kampuni hiyo.